Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Sina maneno mengi kwa sababu tumekuja kazini. Sasa tukiarefusha, wenzetu wale wamekuja toka saa 2, na lengo ni kwamba tunakuja kuzindua wiki ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mswalieni Mtume. Waislamu mswalieni Mtume. Paza sauti zenu, mswalieni Mtume. BAKWATA mkoa wa Mwanza tumekuwa na utamaduni huu toka tulipoingia kwenye nafasi hizi mwaka 2018. Tumeweka utaratibu wa kuwa kila ikifika mfungo 6 tunaweka utaratibu wa siku 11 kuiendea ile mwezi 11 kumwadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuufanya umma ujue kwamba hichi ni kipindi cha kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tulianza hivyo 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 na mwaka huu 2023 tumeamua zoezi hilo liendelee. Nitumie nafasi hii kuipongeza sana wilaya ya Ilemela. Ni kweli kabisa wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha majambo haya yanafanyika na wilaya zingine zinafanya, lakini wilaya ya Ilemela imeweka msisitizo mkubwa. Mfano leo tuko hapa, kwa taarifa nilizonazo, siku ya Jumapili baada ya salati al-asri tutakuwa Kiseke pale kwenye jengo letu la hospitali, kituo cha afya. Tutakuwa pale kwa ajili ya kufanya jambo kama hili na mengine na kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nitumie nafasi hii kuwaalikeni kwamba tuhudhurie pale Kiseke kwenye jengo letu, fahari yetu. Pale ni fahari yetu kwa sababu ni mahala ambapo tunaonyesha kazi na juhudi tuliyoifanya ndani ya mwaka mmoja.
Takbir. Allahu Akbar.
Sasa leo tumekuja kuzindua, na hapa nitoe wito kwa mashehe wote wa wilaya kama ambavyo wameanza waendelee, mashehe wote wa kata, maimamu wa misikiti. Ndugu zangu, kuzaliwa Bwana Mtume Mwenyezi Mungu ametangaza ndani ya Qur'ani pale aliposema laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasula. Mungu anasema laqad, kwa kweli, laqad ilivyo, laqad kwa hakika, na hivyo ndivyo ilivyo. Manna Allahu, Mwenyezi Mungu amewaneemesha neema kubwa Waislamu, na neema hiyo si nyingine isipokuwa kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa niwaulizeni, mtume angetumwa kama asingezaliwa? Waislamu, mtume angetumwa kama asingezaliwa? Kwanza alifanyaje? Ndipo akafanyaje? Waislamu tumeneemeka kwa kutumwa Bwana Mtume. Je, mtume alidondoka kutoka mbinguni au aliota kutoka ardhini? Hapana, mtume alizaliwa. Ndiyo Mola ndani ya Qur'ani kule akhir surati Tauba akasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, laqad ja'akum rasulu min anfusikum, kwamba kwa kweli amekujieni mtume, amekufikieni rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye hakuota kutoka ardhini wala hakudondoka kutoka mbinguni. Mtume ametokana min anfusikum, katokana na nyinyi wenyewe. Yaani mtume aliyezaliwa kwa maumbile kama yenu, kwa kuwa na baba na mama. Yaani mtume kazaliwa. Kwa hiyo jambo la kwanza tunalotakiwa kulifanya Waislamu ni kusherehekea kuzaliwa kwake. Tunamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, hivi wewe mtume ulisherehekea kuzaliwa kwako? Katika maisha yako umewahi kusherehekea kuzaliwa kwako ili na sisi tusherehekee? Maanake kama yeye hajasherehekea, hatuna sababu sisi ya kusherehekea, litakuwa hilo jambo ni uzushi. Tunamuuliza mtume. Kumbe sio sisi tulioanza kumuuliza. Wanafunzi wake masahaba walimuona mapema, wakamfuata kumwambia, ya Rasulullah, Tunakuona unafunga kila Jumatatu. Kwa nini unafunga kila Jumatatu? Mtume akawashangaa, mnanishangaje mnaniuliza swali kama hilo? Asema nafunga kila Jumatatu lianna, kwa sababu siku hiyo ya Jumatatu yaumu ulitu fihi, hiyo siku ya Jumatatu ni siku ulitu, niliyozaliwa. Yaani Mtume Muhammad anafunga kila Jumatatu, anaulizwa kwa nini unafunga kila Jumatatu? Sasa anafunga kwa sababu ni siku niliyozaliwa. Ala, tunajifunza. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasherehekea mazazi yake kila wiki. Si tunasherehekea kila? Si tunasherehekea kila? Yeye akisherehekea kila? Je, sasa Mtume ulisherehekea kwa kufanyaje? Kwa kufunga. Kwani saumu ni kitu gani? Saumu ni jambo kubwa, na nyote mnafahamu katika ibada kubwa hakuna kama saumu, au ni miongoni mwa ibada kubwa. Kwa nini? Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi kwamba asaumu li wa ana ajizi bihi. Saumu ndio ibada ambayo Mungu anaikontrol mwenyewe, na ye Mungu ndio humlipa mfungaji. Kwa hiyo mtume wetu alisherehekea kwa kufanya ibada. Ibada gani hiyo aliyofanya mtume? Alifanya ibada ya kufunga. Tunachojifunza sisi ni nini? Tunajifunza kwamba ikiwa tunataka kumsherehekea mtume kuzaliwa kwake, tusherehekee kwa kufanyaje? Kwa kufanya ibada. Tusherehekee kwa kufanyaje? Kwa kufanya ibada, ikiwemo kufunga, ikiwemo kusoma Qur'ani, ikiwemo kumswalia yeye Bwana Mtume, ikiwemo kulishana vyakula, ikiwemo kusaidia watu wenye mahitaji. Leo ndugu zetu wajai wanahangaika pale hospitali, na wakati mwingine wanabezwa, wakati mwingine wanaonekana kama wezi, hata wakiingia misikitini kuchangisha. Hata hivi leo kuna mtu amekaa kazi yake ni kuhesabu tu, walishachangisha milioni ngapi, ili awatie ila tu. Mkiwauliza wenyewe wanajua wamekula mamilioni, wamefanya hivi. Kazi wanaoifanya ni aina yake. Sisi tunamsherehekea mtume kwa kufanya ibada. Ibada gani? Tumeamua tunazindua mkoa wa Mwanza kwa kujitoa muhanga, kutoa damu zetu, kuwasaidia ndugu zetu wanaosafiri wakapata ajali, kuwasaidia mama zetu wanapojifungua damu ikatoka nyingi wakashindwa kupata nafuu na usaidizi ila wapate damu. Tunawasaidia kwa kutoa damu ili kama kuna mgonjwa aliohemewa na kuzidiwa pale hospitali aweze kupata nafuu kwa kupata damu. Damu ndiyo bidhaa pekee Mwenyezi Mungu hajamjalia daktari yoyote au mvumbuzi yoyote duniani akawa mtaalamu wa kutengeneza damu bandia. Au yupo? Yupo. Sasa sisi tunasherehekea mazazi ya mtume kwa kufanya ibada kama alivyofanya nani? Mtume alisherehekea. Mtume alisherehekea mazazi yake, akaulizwa, mbona unafunga? Kufunga ni nini? Kwa sisi tunasherehekea kufanya nini?
Ibada.
Na alhamdulillah nimefurahi sana mwaka huu. Sijui hata na mwaka jana imefanyika. Mwaka huu nimeona Al-Haramu Maki, Makkah al-Mukarram, mwaka huu msikiti wa Maka toka jana ujuzi unapambwa rangi ya hadhura, kijani, rangi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tunasema kidogo kidogo. Unajua kuna mambo mengine tunaenda kidogo kidogo, hatulaumiani. Ndio maana tunakatazana. Hata wewe unayekubali kusoma maulidi usimbeze ambaye hasomi. Huenda yeye hasomi maulidi, ana amali nyingine kubwa anafanya. Lakini na yule ambaye sio asitubeze tunaofanya. Huo ndio msimamo wa BAKWATA mkoa wa Mwanza. Tunaendelea kuheshimiana, kila mtu kwa madhhabu yake, kila mtu kwa mtazamo wake, kila mtu kwa vile anavyoamini, na anaendelea kuheshimiwa. Kama ilivyo baraza kuu la Waislamu wa Tanzania ni chombo cha wote, tunawaheshimu wote. Kila anayetamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah anayo heshima yake. Kwa hiyo sisi tuna furaha kubwa, na BAKWATA toka kuanzishwa kwake imekuwa ikifanya matukio kama haya, na mwaka huu insha Allah kitaifa itafanyika Dodoma, na nimeambiwa itakuwa tarehe 27. Na nimshukuru sana afisa itifaki wangu Al-Ustadh Taha bin Bakari, mjumbe wa halmashauri ya mkoa, amefanya juhudi kubwa kuratibu jambo hili. Tutakuwa na vipandwa mbalimbali, tutakuwa na kosta mbalimbali. Niwaombe tu watu wale ambao mjajiandikisha mjiandikishe, mlipie, twende tukamswalie Bwana Mtume. Na nitumie nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini naishukuru? Na nyie naomba muishukuru.
Lakini nawaombeni Waislamu kwa umoja wenu muiombee dua na tumuombee mtawala au rais aliyoko sasa pamoja na wote waliopita kwa tukio hili. Tumuombee sana Rais Samia kwa kuendeleza ustaarabu huu na utamaduni huu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekubali na imeweka kwamba kila ifikapo mwezi 11, mwezi 11 kila mfungo sita imeweka ni holiday. Ile kuamkia mwezi, yani mwezi 12 ni holiday, ni sikukuu. Hata wafanyakazi hawaendi makazini, wanafunzi hawaendi mashuleni. Watu wanaulizana kuna nini leo? Wanaambiwa siku ya leo ni siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ni serikali gani imetoa holiday hiyo? Ni Kenya? Ni Uganda? Ni Burundi? Ni Rwanda? Ukanda huu ni nani? Ndio maana tunasema hata amani ya nchi hii itaendelea kuwepo kwa sababu watawala wamekubali kutambua heshima, sharafu, utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tungesema mengi, lakini sitaki kusema. Al-Imamu Subki katika baadhi ya maneno yake anasema mji wowote au nyumba yoyote au mahala popote anapoadhimishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahala hapo hapaingii fujo, mahala hapo hapavunjiki amani yake. Tanzania imeweka siku maalum ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunaiombea sana serikali yetu. Mwenyezi Mungu aidumishe, Mungu aendelee kuihifadhi, Mungu aendelee kuilinda, Mungu ailinde nchi na mipaka yake, Mungu aifanye kuwa nchi yenye baraka, kwa sababu ni nchi inayomuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu awalinde watawala wake, akiwemo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu amhifadhi, Mungu amlinde yeye na familia yake, yeye na baraza lake la mawaziri, akiwemo makamu wa rais Dr. Isidori Mpango, akiwemo waziri mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, akiwemo naibu waziri mkuu Doto Biteko na wengine wote. Mungu alinde bunge letu, alinde mahakama zetu, Mungu alinde vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu miongoni mwa mambo ya heshima na makubwa ambayo serikali hii imeyafanya ni kutoa siku maalumu ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Takbir! Allahu Akbar.
Watukufu wa Islam, nataka niwaambieni, utapata hasara kubwa kama wewe kwenye kipindi cha kuzaliwa Mtume Muhammad haukujitofautisha. Sijui kama utakuwa umenielewa. Kwenye kipindi cha kuzaliwa Mtume Muhammad, kusherehekea kwake, wewe utapata hasara kubwa kama hukujitofautisha. Vipi? Yaani ni lazima hata watoto wako wajiulize kuna nini leo nyumbani? Unawaambia leo tumepika wali kwa sababu tunasherehekea kuzaliwa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani lazima ujitofautishe. Lazima nyumbani kwako mkeo ashtuke, umekuja na kitenge, we mume njoo na kanga, nunua maua, njoo nayo, mwambie mke wangu nimekuletea zawadi. Baba fulani, zawadi tena ya nini? Nimekuletea tu kwa sababu nasherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanya hivyo, ipambe nyumba yako, palia mbele ya nyumba yako, mitaa yetu ipambwe hadhara kijani. Na hili limetokea jamani, yaani tunayoyafanya sisi, mtu asifikiri kama tunaokota okota. Hapana, kuna mtu anaitwa Thuwaibatul Aslamia katika tarehe. Kuna mtu anaitwa Thuwaibatul Aslamia, kuna mtu anaitwa Abu Lahab, na Qur'ani imemtaja. Mungu anasema tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasula naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatabi fi jidiha hablum min masad. Huyu Abu Lahabi Qur'ani imemtangaza ataingia motoni na ataishi milele. Na hii aya, hii sura ni katika muujiza wa Qur'ani. Hii sura ni katika, sitaki kwenda huko. So huyu Abu Lahabi, Mtume kwa hadithi sahihi, Mtume anasema kila siku ya Jumatatu Abu Lahabi huwa anahafifishiwa adhabu ya moto. Masahaba wakamuuliza Mtume, anahafifishiwa adhabu ya moto kwa nini? Anasema huyu Abu Lahabi alisherehekea, alifurahia siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Abu Lahabi alikuwa na mjakazi wake anaitwa Thuwaibatul Aslamia. Huyu Thuwaibatul Aslamia akawa yuko na Amina binti Wahabi, mama yake na Mtume. Mama yake na Mtume alipojifungua mtoto wa kiume ambaye anaitwa Muhammad, Thuwaiba akakimbia mbio kwenda kwa Abu Lahabi. Abu Lahabi ni mdogo wake na mzee Abdallah.
Akaenda akamwambia, bwana, mke wa marehemu Abdallah Amina kajifungua mtoto wa kiume. Ala, akajifungua. Kwa taarifa hii ulioniletea, kwa namna nilivyofurahi, mke wa marehemu ndugu yangu amejifungua mtoto wa kiume, furaha nilionayo na kuacha huru. Abu Lahabi akamuacha huru Thuwaibatul Aslamia. Chukua hiyo. Kwa kuacha kwake huru, kwa kufurahia mtume kuzaliwa na kuachwa huru Thuwaiba, kila Jumatatu Abu Lahabi anahafifishiwa nini? Adhabu. Abu Lahabi Qur'ani ishamuandalia moto, imeshamuahidi moto, maana yake hakuna wa kumtoa ndani ya moto, si ndio hivyo? Sasa wewe ambaye hujaandaliwa moto, wewe ambaye hujaahidiwa moto, wewe ambaye hujakaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa muda wote unamdhakiri Allah, unaswali, unafunga. Je, wewe ukimsherehekea mtume malipo yako yatakuwa makubwa kiasi gani? Abu Lahabi anaenda motoni, ni kafiri, ataingia wapi? Motoni. Kwa kumsherehekea mtume anapata takhfifu ya moto. Wewe ambaye ni Muislamu ukimsherehekea mtume unapata nini?
Thawabu na pepo.
Kwa hiyo kila mtu lazima ajipambanue. Ndio wito wa BAKWATA mkoa wa Mwanza. BAKWATA mkoa wa Mwanza tunasema leo tunazindua, tunawataka Waislamu misikiti yetu ipambwe. Kama tunaweza kupaka rangi tupake, majumba yetu yapambwe, tuwanunulie watoto nguo mpya, tuwanunulie wake zetu. Si vibaya wake kuwapa zawadi waume zao, kuwafanyia mema waume zao. Katika kipindi hichi cha kumwadhimisha mtume tuyafanye hayo. Mswaleni mtume. Na nitoe wito kwa mashehe wa kata, tuyafanye hayo, tuweke makongamano madogo madogo kwa Waislamu wamfahamu Mtume Muhammad. Mfano leo kuna mtu anaweza kukutajia listi ya Manchester United au ya Liverpool kuanzia namba 1 mpaka 11, na wale wanaokaa kwenye benchi na refa na daktari wa viungo, na kila mtu anaweza kuvitaja hapa. Sikwambii Yanga Sport Club, sikwambii Simba Sport Club, ukiwaambia ataje listi anahitaja yote, si ndio hivyo? Haya, niambie Mtume Muhammad, Muhammad maana yake nini? Au mtume wetu anaitwa nani? Hiyo haraka haraka utaijua, anaitwa Muhammad, si ndio hivyo? Baba yake, kuna watu ni Waislamu lakini hawajui baba yake na mtume anaitwa nani. Basi mfahamu baba yake anaitwa Abdallah. Tukiuliza mama yake, lazima ujue mama yake anaitwa Amina binti Wahabi. Tukikuuliza mama yake na mzee Abdallah alikuwa anaitwa nani, ambaye ni mama yake, bibi yake na mtume ubabani anaitwa Fatima. Bibi yake na mtume umamani, yani mama yake Nabii Amina anaitwa nani? Barra. Lazima uyajue hayo Muislamu. Mtume alizaliwa wapi? Alizaliwa Maka, katika mji wa Maka. Mtaa gani? Mtaa aliozaliwa mtume unaitwa Suqi Laili. Lazima ujue Muislamu, mtume ni mtoto wa mjini, jirani ya Maka ndo kazaliwa mtume. Mswaleni mtume. Hayo lazima myajue na mueleze mtume kwenye vijiwe swamli. Leo katika vijiwe tunakutukanana tu, kwenye simu zetu WhatsApp, badala ya kutuma mambo ya mtume tunatuma matusi, tunatukanana. Tuyaache yote hayo. Kipindi hichi mtu mueleze mtume, na mtume sallallahu alaihi wasallam azaliwe ndani ya nafsi zetu. Tusiishie kufurahia tu, twende kwenye matendo yake. Ndio maana tumesema BAKWATA Mwanza, maulidi na maendeleo. Mfano sisi BAKWATA Mwanza, mkakati wetu namba 1 ni kujenga vituo vya afya. Iwe jua na iwe mvua, kuwa una mtikisiko kiasi gani, tunajenga vituo vya afya ili hata tukifa tuache athari. Mungu anasema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Tuko pamoja? Maulidi na maendeleo. Maulidi zetu zichangie maendeleo, tuchangie ujenzi wa vituo vya afya, tuchangie ujenzi wa misikiti yetu, tuchangie kuchimba visima, tuchangie mambo ya kheri. Lakini tukasema BAKWATA Mwanza jenga hospitali. Hii ni kauli mbiu yetu. Tukasema pinga ukatili. Kwenye kipindi cha maulidi chetu tueleze ubaya wa ukatili, mtu kumfanyia ukatili mke wake, mke kumfanyia ukatili mume wake, mtu kumfanyia ukatili mtoto, mtu kumdhuru mwanaye, mtu kumdhuru mkewe. Ndani ya kipindi cha maulidi tueleze ubaya wa mambo haya, kuishi vizuri ndani ya ndoa. Lakini kwenye kipindi cha maadili, cha maulidi tueleze sana umuhimu wa maadili, kwa sababu kuna mmomonyoko mkubwa wa kimaadili. Sasa leo sitaki kusema mengi, inshallah iko siku nitakuja Ili tufanye muhadhara kamili, kwa sababu mfungo sita ni mrefu, tumzungumze Mtume kwa ujumla wake. Na mimi nawaombeni leo tuonyeshe kwa vitendo. Na hapa niseme Sheikh Abdul Warith, tusiishie tu kwenye damu. Ikiwezekana tuwaalike watu wajai kila tunapokwenda kwenye kongamano kama hili, hata kama wakipata watu watatu watakayetoa damu, kwani ilikuwepo hiyo hiyo ichukuliwe ikasaidie watu. Ndio maana ya kumwenzi Mtume kwa vitendo. Ni waombe watu wajai na wenyewe waridhie, na wale watu wetu wa kuchukua damu wasione unyonge, wasione wasihuzunike. Hata tukipata watu watatu, lakini operation kana kipindi cha kumsherehekea Mtume tusaidie damu. Lakini pia kama kuna kata ya BAKWATA, kama kuna msikiti, unaweza ukaamua kuna miti ya kivuli tupande kwenye kipindi cha kumwadhimisha Mtume. Hata nyumbani kwako nunua mti, panda, wewe unakumbuka huu mti niliupanda katika kipindi cha kumwadhimisha Mtume, huo wa kivuli au wa matunda. Ama tunaweza tukaamua twende tukafanya usafi sehemu fulani, hata stendi hapo tunaweza tukaamua tukasafisha pale stendi, tutakuwa tumeiunga mkono serikali yetu kwenye jambo la usafi na kadhalika. Tuyafanye haya ili hata watu wakituuliza, hiyo ndio inaitwa sha'ruddin, hiyo ndio inaitwa sha'ruddin. Hata watu wakituuliza kuna nini hapa sasa, Waislamu wao wanasherehekea kuzaliwa mtume wao. Na hii itafuta ile kauli kama Waislamu ni vita tu, mapambano tu, mapigano tu. Uislamu sio hivyo. Uislamu ni dini al-amn, dini ya amani, dini ya utulivu, dini ya heshima, dini ya murwa, dini ya kushauriana, dini ya kupendana, dini ya kheri. Kwa hiyo Waislamu ni waombe kutokoa hapa Igombe, kata ya Ibugogwa, wilaya ya Ilemela, ni waombe Waislamu wote wa mkoa wa Mwanza. Tumezindua leo wiki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwaomba Waislamu wote, mbali ya kuyafanya mambo ya kimwili na yanayoonekana, lakini pia tufanye mambo ya kiroho, kwa maana tutende matendo mema, tuwafanyie wema wake zetu, tuwafanyie wema waume zetu, tulee vizuri, tuishi kwa wema ndani ya majumba yetu, tukae kwa salama na amani, tusiingize vitu visivyofaa katika dini. Leo anaweza akaibuka mtu tu akamtuhumu mwenzie, huyu mchawi, yeye mchawi, mchawi, na inaenda hiyo mchawi, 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 mchawi. Hivi jamani, Waislamu, aina tadhhabun, wapi mnakwenda? Uchawi upo. Nataka niwaambieni uchawi upo, umetajwa ndani ya Qur'ani. Mtume mwenyewe karogwa. Ziko aya 11, qul a'udhu bil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Ukisoma kwenye tafsiri ya Ibn Abbas ameonyesha namna zilivyoshuka zile aya. Ziko 11, na mtume, kuna Myahudi alikwenda mlimani akafunga mafundo 11 akimroga bwana mtume. Mungu akaishusha qul a'udhu bil falaq na qul bin nas kwa ajili ya kutengua ule uchawi. Lakini pamoja na kwamba uchawi upo na umetajwa ndani ya Qur'ani, tusiufanye uchawi ni Mungu. Tusiupe nafasi ya Mungu. Tawakkal za kimungu zikatuondoka, kumtegemea Mungu kukaondoka, tukaanza kutegemea hisia, tukaanza kutegemea dhana, tukaanza kutegemea ushirikina. Moja ya dhambi kubwa ni mtu kuamini uchawi. Kuamini uchawi. Haya mambo kama mkiangalia yanavunja familia. Familia zinasambaratika, udugu unaondoka. Tuliona kipindi fulani kwenye mitandao siku hizi hamna siri. Kigoma huko waletwa watu kuja wanaitwa makamchapo. Ikawa fujo kule. Tatizo ya hili jambo huwa linamuingiza aliyekuwemo na asiyekuwemo. Na matokeo yake yule mchawi mwenyewe anakaa baridi. Mnauana nyewe kwa wenyewe. Waislamu, rudini kwa Mungu. Mungu anasema ya Qur'ani, udkhulu fi silmi kafa. Enyi Waislamu, udkhulu fi silmi, ingieni kwenye Uislamu mzima mzima. Usiingie kwenye Uislamu mguu mgongo uko nje. Muislamu lazima uwe na imani. Unafanya dua kila siku, unasoma Qur'ani. Muda umeenda ningesema sana, lakini inaniuma sana kuona Waislamu wanapoteza kitu kikubwa kinaitwa tawakkal ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Waman tawakkala ala Allah fa huwa hasbu, mwenye kumtegemea Mungu, Mungu anamtosha. Alafu hata mtu akiwa mchawi kwenye zama hizi unakuwa mchawi ili iweje? Kuna majani fulani yanaitwa mchawi hana
Hana
majani, kuna majani fulani yanaitwa hivi, si ndio hivyo?
Maki mchawi kile huwa namtazama afu simpate hata picha. Afu unakuwa mchawi. Afu eti unaona raha eti ukipita hapa hatukuoni. Sasa ndio nini? Mwingine anaona raha eti akipita hapa uchi au sisi tunakula afikia anakaa kwenye ugali. Eti anaona raha. Watu hatuna kitu. Hali mbaya. Kama unaweza kupaa kwenda Dar es Salaam, si ungeomba tu kibali kwa mkuu wa mkoa? Bana pale Nyamagana tunaweka utaratibu kila saa 3 asubuhi watu watakwenda Dar es Salaam na kurudi. Ndege tunalipa 500,000. Wewe lipisha 70,000 tu 50. Unatia kwenye ungo wako unatupeleka tunarudi. Ndio akasema mchawi hana akili. Sasa ninachoweza kusema mimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aingie kwenye nafsi zetu. Sawa ndugu zangu, imani za kishirikina tuziondoe, tumtegemee Mungu, tuingie kwenye dua. Addu'a mukhul ibada. Piga Yasini, piga surati al-Fatiha, piga qul a'udhu bil falaq na qul bin nasi. Hakuna mchawi atakudhuru, na yeye atalaanika na motoni anakwenda kuishi milele. Maka wakati mwingine mimi mchawi huwa simtofautishi na nyoka. Nyoka anakugonga unakufa, alafu wala hakuli. Ndio mchawi. Anaweza kumdhuru mtu hamrithi. Unamdhuru mtu huwezi kuchukua nafasi yake. Yaani mchawi anamdhuru labda mtoto wa fulani. Yaani amechukia tu mtoto wa fulani kuwa hivi, anamdhuru tu. Lakini hawezi kumrithi. Nguo zake hazichukua, wala yeye hawezi kuwa yeye. Usia wangu kwa Waislamu wa Igombe na Ilemela na Mwanza kwa ujumla, tumuishi Mtume, tuingie ndani kwa Mtume. Tuachane na mambo ya ushirikina, tumweke Mwenyezi Mungu mbele, tudumishe ibada ya swala tano, tudumishe mapenzi baina yetu. Mambo ya dhana za uchawi yanavuruga familia, yanavuruga koo, watu wanakuwa hawaelewani. Familia yoyote ikiingiza hisia za uchawi, hiyo familia huwa imekufa. Kuna watu leo ana ukimwi, namaliza, ana ukimwi na amepima kabisa ana ukimwi, lakini haendi hospitali kufuata taratibu zile za kupima, kuangalia CD4 zake na kila kitu. Matokeo yake anasema mjomba anatumaliza, huyu ni shangazi tu, huyu ni bibi ndio anatumaliza, kumbe ana ukimwi. Laiti angeenda hospitali akapima akatumia madawa ya kupunguza makali, serikali yetu alhamdulillah imetuwekea bure huduma hiyo, tungepata nafuu. Sasa mimi nawaombeni sana tusiweke mambo ya kishirikina. Wakati tunaadhimisha mazazi ya Mtume tuondoe hilo jambo. Wote tusimame pamoja, tuwe ndugu moja, tusemeni inshallah. Wangapi tuko tayari kusimama pamoja na kuwa ndugu moja kama Waislamu? Tunyanyue mikono tuseme inshallah. Inshallah. Takbir! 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 Wangapi tuko tayari kutoa damu sasa hivi? Mimi nataka mpaka pale washangae. Wangapi tuko tayari? Tunyoshe mikono. Wangapi tuko tayari? Tunyoshe mikono.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.